Waziri wa Ulinzi Aden Duale amemtaka Rais William Ruto kuendeleza kampeni yake ya kuwaondoa maafisa wa mahakama wanaodaiwa kuwa wafisadi. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisani huko Iten Jumapili, Duale alimwomba rais kuendelea kuwa dhabiti dhidi ya ufisadi katika mihimili yote ya serikali. Waziri huyo alipuuzilia mbali wale wanaomkosoa rais kwa kuibua ufisadi katika idara ya mahakama, akisema rais amesalia dhabiti. Duale alisema kuwa ingawa rais ameonya vyombo vingine vya serikali dhidi ya kujihusisha na au kuvumilia ufisadi, lazima asiepuke kufanya vivyo hivyo kwa idara ya mahakama. Nikinukuu, katika baraza la mawaziri alituambia dhidi ya ufisadi, uliambia bunge na hata magavana dhidi ya ufisadi, hakuna aliyelalamika, Duale alisema. Alisema huku maafisa wengine wazuri wakihudumia Wakenya katika utumishi wa umma na mahakama bila ufisadi, kuna wachache ambao ni wafisadi. Nazidi kunukuu na kusema hivi, tuwang'oe mafisadi wachache, kuna maelfu wamepata uadilifu wa hali ya juu, tunashughulika na wachache ambao ni mafisadi, alisema. Wakati huo huo, Duale aliitaka idara ya mahakama kutokubali shinikizo la kutatiza ajenda ya serikali ya maendeleo. Anasisitiza kuwa utawala wa Kenya Kwanza umedhamiria kutimiza wajibu wake kwa Wakenya. Nikinukuu, hakuna njia ambayo mkono mmoja wa serikali unaweza kuzuia mkono mwingine wa serikali kutimiza mkataba wake wa kijamii na watu, alisema. Mawakili Ijumaa walifanya maandamano ya amani kueleza kutofurahisha kwao na madai ya hivi majuzi ya Rais Ruto kwamba majaji wanahongwa ili kukwamisha miradi yake. Maandamano hayo yaliyoandaliwa na chama cha wanasheria nchini Kenya yaliwashuhudia mawakili hao wakikusanyika katika mahakama ya juu kabla ya kuwasilisha maombi katika ofisi ya rais katika Harambee House kando ya barabara ya Harambee jijini Nairobi. Mawakili hao wanasema msimamo wa rais ni njama ya kudhulumu na kulazimisha mikono ya majaji wanaoshughulikia kesi zinazogusa miradi muhimu ya Kenya Kwanza kutoa uamuzi unaofaa. Ruto amesisitiza kuwa hakuna mkono wowote wa serikali utakaosalimika katika vita dhidi ya ufisadi. Akizungumza huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo alizindua ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu wa Nanyuki wenye vitengo 200, rais alisema atapambana na visa hivyo vitatu, iwe ni vya utendaji, bunge au mahakama. Ruto alisema ufisadi umecheleweshwa na mabadiliko ya nchi na kuongeza kuwa Wakenya hawawezi tena kusubiri na wana hamu ya mabadiliko ambayo yataathiri moja kwa moja maisha yao. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri. Zidi kufuata kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.